Naam, shukrani sana Gloria Michael. Na studio naye mgeni ndugu Godwin Mussa, yeye ni wakili mwandamizi kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania. Tutazungumza kwa kifupi kuhusiana na kile kilichotokea huko nchini Kenya. Ndugu Godwin, karibu sana katika studio za TBC.
Asante sana.
Na bila shaka ni mmojawapo ambao ulikuwa ukifuatilia kile kilichokuwa kinatolewa na maamuzi ya juu huko nchini Kenya, mahakama ikimaanisha, na ni mahakama ya kwanza tunaweza kusema Afrika ambayo imeweza kutoa uamuzi kama huu. Inatupa somo gani kwa suala la kisheria zaidi?
Asante sana mtangazaji. Kwanza niseme Mahakama Kuu ya Kenya imeipa Afrika heshima kubwa kwa sababu mara zote kumekuwa na mtizamo hasi kwamba mahakama za Afrika zinaendeshwa na wanasiasa, lakini Kenya imethibitisha kwamba hapana, mahakama za Afrika zinajitegemea, zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria ambazo wenyewe tumejiwekea katika Afrika. Ukiangalia uchaguzi huu, maamuzi ya mahakama ya juu ya Kenya yamezingatia mambo ya kisheria peke yake bila kuingiza siasa. Hoja zilikuwa ni je, uchaguzi ulizingatia taratibu za kisheria zilizopo, ambayo sheria kubwa mbili zinazoongoza uchaguzi wa Kenya ni katiba ya Kenya na sheria ya uchaguzi ya Kenya. Sasa kwa kuzingatia hayo, Mahakama Kuu ya Kenya, mahakama ya juu ya Kenya ambayo wao wanaita Supreme Court, hapa Tanzania tunaita Court of Appeal, iliangalia maudhui ya katiba ya Kenya hususan katika ukurasa wa 7 kuanzia ibara ya 81 mpaka ya 91 ambayo inaongezea uchaguzi, lakini hasa unapokuja kuhoji uhalali wa uchaguzi wa rais wa Kenya, basi ni ule ukurasa wa 9 wa katiba ya Kenya ambayo ni ibara ya 136 na mpaka ya 140. Ile ya 140 ndio ambayo inahitimisha kwamba kama wakifuta uchaguzi basi unabidi ufanyike ndani ya siku 60 toka tarehe ambayo hukumu imetolewa. Na uamuzi huo naomba Watanzania wajue kwamba huwa ni uamuzi wa mwisho, hauna wakati wa rufaa. Kwa hiyo Wakenya wanajiandaa sasa kwenda kwenye huo uchaguzi. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba sheria yao ya uchaguzi, yani Election Act ya Kenya inatoa pia adhabu kwa watu ambao wanakuwa wamesababisha hayo yaliyotokea.
Naam. Na ukiangalia mahakama ya juu nchini Kenya jinsi ilivyoweza kufanya kazi yake bila kuingiliwa na muhimili wowote, kama unavyofahamu kumekuwepo na malalamiko kwamba mahakama nyingi hususan za Kiafrika zinaingiliwa na dola ambayo iko tayari madarakani. Unalizungumziaje hili la kutoingiliwa na muhimili mwingine wowote?
Kwanza niseme kwamba swala la muingilio wakati mwingine huwa ni hisia. Inaweza isiwe na uhalisia kwa sababu watu wanaofanya kazi katika vile vyombo au katika mahakama ni binadamu kama mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo na wao pia wana uhuru wa kuwaza anapofanya maamuzi yake. Ndio sababu katika ule uamuzi wa Kenya, katika wale majaji 6 waliofikia uamuzi, wawili walikuwa na maoni tofauti na wale wengine wanne walikuwa na maoni tofauti. Japo mmoja huyu walipaswa kuwa 7, sababu mmoja huyu aliugua kabla hawajafika mwisho, kwa hiyo wakabakia kuwa majaji 6, lakini wanne wakatoa maoni tofauti na wawili wakawa na wenyewe wale wawili pamoja na kuwa na maoni tofauti hawakuwa na maoni yanayofanana, nao wale wawili walikuwa na maoni yanayotofautiana. Jaji wa kwanza ambaye katika wale waliotofautiana ambaye ni mwanamama, yeye alikuwa amezingatia zaidi kwamba upande wa waleta maombi mbele ya mahakama hawakuwa wameleta ushahidi wa kutosha kuwezesha mahakama kuangalia kama kuna haja kuona kwamba uchaguzi ule ufutwe. Lakini jaji wa pili yeye hakuangalia hilo. Yeye jaji wa pili aliyetofautiana ambaye anaitwa Ojwang, yeye amesema kwamba anaona kwamba tofauti zilizokuwepo ambazo zimejitokeza, anakubali kwamba kulikuwa na mapungufu yaliyokuwepo, lakini anasema alikuwa ni madogo, hasingeweza kupelekea kwamba uchaguzi wote uweze kufutwa. Lakini ukiangalia sasa maamuzi ya jumla ya walio wengi ambao ni wanne, yamezingatia kabisa sheria inasema nini. Imezungumza kwamba uchaguzi ni mchakato, sio tukio. Ni mchakato kwa maana kwamba uchaguzi unaanza kuanzia wakati mnafanya uandikishaji wa piga kura, unakuja wakati wa kampeni, wakati wa kuja kupiga kura kwenyewe, Kuhesabu, kutangaza na kama hivi sasa kufikia hatua ya mwisho kwamba aliyelalamika mahakamani imefanyika, uchaguzi umeisha, ndio hapo nakuwa umehitimishwa uchaguzi.
Naam, ni kushukuru sana mwanasheria na vile vile wakili mwandamizi kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania ndugu Godwin Mussa ambaye tulikuwa naye akielezea kile ambacho kimetokea huko nchini Kenya, akifafanua zaidi kuhusiana na masuala ya kisheria. Asante sana na nikukaribisha wakati mwingine.
Asante, nashukuru sana, asante.
Naam, shukrani sana. Tunaendelea na taarifa ya habari na sasa tuangazie Eid el-Adha.